Assalamu alaikum, naitwa Saidi, karibu katika channel yetu ya Jifunze Kodi kwa Kiswahili. Katika video ya leo tutaelezea muundo wa HTML. Lakini kabla ya kuanza kuelezea muundo wa HTML, tuende kwanza tukaangalie ni nini maana ya HTML. HTML maana yake ni Hypertext Markup Language. Hypertext Markup Language. Kuna hypertext humo, kuna markup na kuna language. Tunaposema hypertext, maana yake ni njia ambazo kurasa au peji za website zinaunganishwa pamoja. Kwa maana hiyo basi, katika linki za website, vile viunganishi ambavyo vinatuwezesha sisi kutoka katika peji moja au ukurasa mmoja wa website na kuingia ukurasa mwingine, baada ya kubonyeza ukaenda katika ukurasa mwingine, zile linki au viunganishi vile vinaitwa hypertext. Lakini pia kuna kineno jingine, kuna neno linaitwa markup kama tunavyoona hapo. Markup ni dokumenti yenye maandishi ambayo ndani yake zimo tag ambazo zinaiambia browser vipi itengeneze muundo ambao utaonekana au unaonekana. Ule muundo tunaouona wakati tunapofungua website, tukaona hapa kuna button, hapa kuna head, hapa kuna footer, hapa kuna hivi vile, ule muundo ule unatengenezwa na markup. Ama language ndio kama hivyo ilivyo ni language, lakini kwa hapa inasimama kama ni language hii ya programming language ambayo hapa ni HTML. Baada ya hapo sasa twende kuona muundo wa HTML. Sasa kuona muundo wa HTML, moja kwa moja tutakwenda kuandika code, na kwa kutumia kodi hizo tutaanza kuelezea muundo wa HTML. Ili kufungua au kuandika kodi, tutafungua editor yetu ambayo ni VS Code tuliyo install katika video iliyopita. Leo tunaanza kuitumia. Tutafungua VS Code kama hivyo inavyoonekana. Kwa mara ya mwanzo kabisa ukifungua VS Code itakuwa na muonekano huu. Sasa ili kuweza kuandika code ni lazima tutengeneze folder ambalo ndani ya folder hilo tutaweka file ambazo tutazitumia kuandikia kodi za HTML. Tutatengeneza folder katika desktop au sehemu yoyote ambayo itakuwa ni nyepesi kuweza kulipata folder letu na kulifungua katika VS Code. Mimi nimetengeneza folder langu nikalipa jina la Kiss Code na nimeliweka katika sehemu hii ya desktop. Wewe unaweza ukaliweka popote pale ambapo itakuwa ni wepesi kwako wewe kuweza kuliona. Sasa tukirudi katika VS Code, tunaenda kulifungua folder. Vipi tunalifungua folder? Kulifungua folder, unaingia katika sehemu hii ya file. Ukibonyeza file kutakuja dirisha lenye maelezo mbalimbali. Miongoni mwa hayo lipo open folder hili hapa. Kwa hiyo ukibonyeza open folder itakuleta moja kwa moja kukuonesha wapi umeweka folder lako uende kulichukua na kulifungua katika VS Code yako. Hasa langu mimi nimeliweka katika sehemu ya desktop, kwa hiyo nitabonyeza hapa desktop, nitalitafuta folder langu. Kwa hiyo folder langu ni ili hapa niloliandika Kiss Code. Nitakwenda katika select folder, tayari nikibonyeza itakuwa nimeshafungua folder. Sasa kinachofuatia ni kufungua au ni kutengeneza file ambalo ndani yake tutakuwa tunaandika hizo kodi za HTML. Kuandika file, utakuja katika sehemu hii ambayo kuna hivyo vi icon.
cha file na kuna ki-icon hichi hapa cha folder, lakini sisi tunahitaji file, kwa hiyo tutabonyeza hapa. Tukibonyeza atakupa nafasi kuweza kuandika. Kwa hiyo folder langu mimi ni faili langu nitalita index. Index, hiyo ndio jina la file. Sasa ili liwe file la HTML ni lazima tumalizie na .html. Baada ya hapo itakuwa hilo ni file la HTML. Sasa tutapiga enter ili kuweza kuwa nalo rasmi ama kusevika faili letu. Sasa ikiwa tunaelekea kuelezea ama kufahamishana kuhusiana na muundo wa HTML, tunaweza kuziandika kodi za HTML kwa msingi wote, kama tutaanza kuandika moja moja au vyovyote vile tutakavyoandika, lakini kwa mimi nitaandika hivi HTML. Nikiandika, na we kama unatumia VS Code ukiandika itajitokeza kama hivyo. Ukipiga enter ama ukishusha hii HTML5 ukipiga enter atakuletea hiyo ndiyo muundo wa HTML. Sasa ukurasa wowote wa HTML, ukurasa wowote wa HTML unaanza kwa mstari huu unaoitwa doctype HTML, huu hapa doctype HTML. Kazi ya mstari huu ni kuiambia browser kwamba hii HTML hapa inayotumika ni HTML version 5 ambayo ndiyo toleo la sasa. Baada ya hapo kuna mstari mwingine ambao umeandikwa HTML, na mstari huu wa HTML na chini yake kuna mstari mwingine wa HTML. Maana yake mstari huu umefungua HTML, huu ni wa kufungia. Sasa hii HTML hapa, huu ndio mzizi wa faili au la hizi kodi zote za HTML. Huu ndio mzizi, kwa maana kwamba chochote tutakachokiandika cha kodi za HTML ni lazima ili ziweze kuzingatiwa kwamba hizo zimo katika kutengeneza website au kutengeneza kitu chochote kwa kutumia HTML, lazima ziwemo ndani yake. Ndio maana ukaona hapa kuna vitu vyote hivyo vimo ndani, halafu juu huku kumefunguliwa HTML na chini kukafungwa HTML, manake vitu vyote hivyo vimo ndani. Lakini hapa katika HTML kuna kitu kinaitwa lang en. Hii ni kuonesha, inafahamisha kwamba lugha inayotumika hapa katika hii ni English tayari. Lakini pia kuna head. Head hii hapa ya kufunga na chini yake ipo hii ya kufungua na chini yake ipo hii ya kufunga. Sasa head hii ni sehemu ambayo inaelezea taarifa kuhusu vichwa vya habari, kuhusu habari zinazohusiana na ukurasa huu ambao tunauandika. Ndani yake vimo baadhi ya vitu kikiwemo hichi hapa, mstari huu hapa. Mstari huu una maneno miongoni mwao ni char set, maana yake ni character set. Character set maana yake imeseti iweze kutumika karakta za aina zozote zikiwemo karakta za kawaida au symbol au vyovyote ambazo vinahusiana na karakta viweze kutumika. Lakini pia kuna mstari huu hapa ambao wenyewe una maelezo mengi, lakini miongoni mwa hayo yamo name is equal to viewport. Sasa mstari huu kazi yake unafanya kazi ya responsive. Tukisema responsive, maana yake ni yule uwezo wa website kuweza kurun au kufanya kazi katika device au vifaa tofauti. Maana yake ni nini? Maana kusudia kusema kwamba mfano mtu ametengeneza website yake akairani katika kompyuta kubwa, kompyuta ile ile website yote ikaweza kukava katika ile screen ya ile kompyuta ambayo ni kubwa, lakini pia website hiyo hiyo iweze kukava katika skrini ambayo ni ndogo kama ya simu, ya iPad, laptop ndogo iweze kukava. Isiwe kwa sababu hii laptop hii device tuliyotumia ni kubwa, eti ile website ikakaa katikati kuna mapengo yamekaa, hakuna haya nafaa, hayajajazwa chochote. Maana yake iweze kukava. Kwa hiyo kazi hii ya kukavisha au kuweza kufanya kufiti katika device zote tunaita responsive, na mstari huu ndio unafanya kazi hiyo. Lakini chini kidogo kuna mstari umeandikwa title. Title na ndani yake kuna neno document. Title hii ni kichwa cha habari, ni kichwa cha ukurasa wetu. Kwa tunapo run tukiangalia katika browser tutaweza kuona neno ambalo lipo hapa kwamba ndio kichwa cha huo ukurasa. Kwa mfano, tukienda katika sehemu ya kurun tukafungua folder letu hili hapa na tukarun hii moja kwa moja, atatuletea pale katika browser nini document hii hapa. Tumeiona document. Twende tukabadilishe jina tuone je ni kweli. Kwa hiyo tukibadilisha jina hapa tukiandika Kiswahili code, tukisave, baadaye tukirudi kule tukirefresh tuangalie kitakuja, imekuja hii hapa Kiswahili code. Kwa hiyo title kazi yake ni kuonesha kichwa cha ule ukurasa au page. Baada ya hapo kuna head hapa tumeshaizungumza, kuna body. Body hii hapa ya kufungua na hii hapa ya kufunga. Kama ilivyo jina lake, body ni mwili. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinaonekanwa na mtumiaji vinaandikwa katika sehemu hii ya body. Kama ni heading, kama ni aside, kama ni section, chochote kile, kama ni button, chochote atakachokiandika mtumiaji hapa, ukakiona wewe katika website, ukaona sijui kuna maelezo, kuna heading, kuna page, kuna paragraph, sijui kuna nini, yote yale yatakayoandikwa yanaonekana kule huwa yanaandikwa katika sehemu hii. Kwa mfano tuandike heading 1 hii hapa, tukaandika leo tunajifunza HTML kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili. Hii ni heading 1. Tutakuja kueleza heading ni nini tukijaliwa. Sasa tukirefresh hapa itakuletea leo tunajifunza. Kwa hiyo yote ambayo yatakuwa yanaonekana hapa, basi huwa sehemu yake ni sehemu ya body. Nadhani tumefahamiana na mengineo. Hili leo sio sehemu yake, tutakuja kuelezea tukianza kuzungumzia tagi tofauti tofauti. Nadhani inatosha kwa hapo video ya leo. Tukutane katika video inayofuata na kuomba usiache kusubscribe ili kuweza kupata kila ambacho tunakitoa katika YouTube channel yetu. Lakini pia tunakuomba kwa kiasi kikubwa kuweza kucomment ili kuonesha kwamba kuna kitu gani unahitaji tukiongeze au unahitaji kuna swali lolote, mapendekezo, fikra, mchango, ili kuweza kuboresha jambo letu hili, kwa sababu lengo letu ni kuwaweza kuwafikia watu wote waweze kujifunza taaluma au lugha hizi za kompyuta kwa njia nyepesi bila kupata tabu ya aina yoyote. Asante sana, kila la heri.